Naye kisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, aliyewapatia bwana zake faida kubwa kwa kuagua.
Uaguzi. Hebu sema pepo wa
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema,
Akawafuata akina nani?
Paulo, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
Anasemaje? Alikuwa huyu mwenye pepo alikuwa anaongea uongo.
Hapana
Angetokea sasa hivi si angeitwa nabii mkuu?
kabisa.
Si angekodiwa hata ukumbi atabiri hapo?
Yeah.
Sio mtumishi wa Mungu kutoka juu.
Ni ya kweli kabisa,
Huyu mwenye pepo la uaguzi ameagua vya uongo au ameagua vya kweli?
vya kweli. Wenye kuwahubiria njia ya wokovu,
Huyu mwenye pepo la uaguzi anafanyaje? Anasema wenye kuwahubiria
au njia ya wokovu, ya wokovu.
njia nini? Jamani, hivi amekosea au anasema ukweli?
Anasema ukweli
Huyu mwenye pepo la uaguzi yuko kuambia watu, anawahubiria watu. Hawa watu mnaowaona hawa sio wa kawaida.
kabisa
Hawa wana ujumbe kutoka kwa Mungu mwenye, wanawahubiria njia ya mwenye pepo.
mwenyewe.
Yuko ameagua vya kweli.
Akafanya hayo siku nyingi,
Akafanya hayo siku nyingi, anatabiri, anawatabiria wakina Paulo vya kweli.
lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo
Paulo akasikitika, akamwambia yule pepo
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toke huyu mtu.
mtoke huyu. Akamtoka saidi.
Nimekuja nizungumze na magonjwa yaliyoko kwenye mwili na yaamuru katika jina la Yesu Kristo ya kutoke. Kama amani yako itakuwa kubwa, pokea.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Usiwe na haraka, mimi na mambo napo. Nabii wa uongo anayetabiri mambo ya kweli. Unajua, ngoja nikwambie, usipotaka kujifunza ukweli utazolewa na hawa watu. Watakuzoa, watakutabiria ukweli, ukweli, ukweli kabisa. Na ndio maana nabii zao mara nyingi ni vitisho. Nabii wa uongo kila akiota hajawahi kuja kukwambia kwamba nimeota, ninaona una ng'ombe nyingi. Atakuja kutabiria tu, nimeona kifo, nimeona kuna mtu amekuchoma sindano namna hii, alafu ukazimia. Hivi wewe unaona vibaya tu kwangu, kwani usione vitu vizuri? Huyu ni nabii wa kuagua, lakini anaagua vya ukweli, vya ukweli. Lakini Paulo alipomwona, Biblia inasema akasikitika, alafu akamwamuru. Najua mnapenda sana unabii, wengi mnapenda unabii, lakini nimekuja kukueleza, penda neno la Mungu. Penda neno la nani? Neno la Mungu. Ukipenda neno la Mungu umejiweka kwenye usalama sana sana. Kieta nini? Kutana na mimi tu akasema wewe ni Esther. Alafu akasema go deep baba. Ingia ndani zaidi. Na mtoto wako anaitwa Chelsea. Akasema go deep baba. Deep hiyo inakuelekea hiyo deep hiyo. Uwe na akili. Mwambie jirani yako.
Akili sasa hivi
Hey. Juzi hapa kuna mtu kila kipindi ni kunisifia, ni kunisifia, ni kunisifia. Mimi Sipendi kusifiwa, napenda kusifiwa. Lakini kabla nikaa nasema huyu kujisifia kwake huyu kuna kitu anakitaka kwangu. Huku kusifia huku kumezidi. Mi na futi 4, yeye anasema na futi 16. Akanifuata hapa anataka hela. Nikasema si tangia niseme sina, sijawahi kumwona. Muulize jirani yako, mwambie unanipendea nini? Usika unanielewa, sio tunakupenda. Mi sikatai kupendwa, na mimi nataka kupenda, lakini unanipendea nini? Unipende nini? Je, unanipenda kama babako au kuna kitu kingine nje? Nabii akamtabiria, wewe ndio Ray, babako anaitwa Godfrey. Naona nyumba yake hivi ina vipodozi kwa mbele. What is he helping you? Inakusaidia nini? Kitu juzi akaambia, mwanangu Ephraim, ukiona unaumwa tumia neno lako. Usiseme tu na kukemea ewe magonjwa katika jina la Yesu. Sema imeandikwa. Kuna magonjwa mengine hataondoka kwa jina la Yesu, yataondoka ukisema neno. Pepo ataondoka, ugonjwa yanataka useme neno. Kama huna neno ya kuiambia hayo magonjwa, yanaweza kakuua na huku unanena kwa lugha. Kwa mambo ya Mungu ni ufahamu. Hebu sema ufahamu. Wengi mmekataa ufahamu, mnataka dini, mnataka kuimba, mnataka muziki, mnataka. Nilikuwa kwenye harusi nilikuta waliookoka ndio wanaoongoza kwa kucheza ile. Lakini katubu nikasema, Mungu, hawa hawana ushirika na Roho Mtakatifu, lazima hivi vitu hawana. Wamefundishwa jinsi ya kushinda dhambi, jinsi ya kuepuka nini dhambi. Wakijikuta kwenye dhambi, inabidi tu wajikute wafanye hivyo vitu. Si kama naongea na mtu mahali hapa eh?
Yes.
Lakini nikamkuta Madiana pale muziki umepigwa wa nguvu, yeye anatembea tu namna hii. Anasema hivi sio vya kwangu, hivi sio vya kwangu, sio vya kwangu. Lakini vingemkuta kwenda mbele na kurudi nyuma. Unajua, sikiliza, hatuwahukumu, hakuna kitu ndani yao, hakuna Kristo ndani yao. Hawezi kumheshimu huyu ambaye hayumo ndani yao. Heshima inatokana na wakati yuko ndani yako. Ameni yako ile. Mnanielewa nachosema? Unajua kuna sasa tunawahukumu, hatuwahukumu, tunasema hawana kitu ndani yao. Mimi katika maisha yangu nikwambie, furahia ushirika wako na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ameni yako sielewi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kuwa unamhukumu mtu ambaye hana hata Mungu ndani yake, hana Mungu ndani. Kinachofanya mtu afanye vizuri. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, anasema ili niwe mtakatifu nifanyeje? Wewe ungekuwa wewe ungefanyaje? Acha dhambi, si ndio? Nikasema ukitaka kuwa mtakatifu uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Kaa kwenye uwepo muda mrefu. Ule uwepo hautakuacha uingie kwenye mambo ya kijinga kijinga na ya kishenzi kishenzi, urokole wa kijinga ambao utakukosti huko mbele. Kuna vitu unavifanya leo hii, lakini lazima vikukosti hapo mbele, vitaleta shida huko mbele kwenye maisha yako, vitaleta shida. Ni vitamu leo, lakini lazima huko ulie. Kwani sasa Hivi wanaoongoza kuchukua mafuta, kuchukua nini kwa waganga hawa wanaoongoza kuchukua mafuta, kuchukua maji, kuchukua nini, ni watu ambao ni wavivu wa kufanya kazi, wa kufanya kazi. Mimi hapa nafanya kazi, nikitoka hapa, nikitoka hapa hivi sasa hivi nimeanza kufuta, nafanya kazi nipate. Ndio mtu aje akaniambia, je, hawa matajiri nani ambaye kupaka mafuta na kupaka chumvi na kuna nini hawa matajiri? Kuna tajiri ambaye kupata hivyo vya kijinga? Twende. Hebu tuwataje matajiri wa hapa Tunduma. Hapa. Tuwataje matajiri wa hapa Tunduma. Mai kumpa chumvi. Chumvi ya upako. Utajiri ni akili tu. Ni nini? Ni akili. Mtu ambaye unafikiria vya kufanya ni mtu ambaye anawazawaza vya kufanya. Ni huyu binti amenifurahisha juzi. Ameenda huko porini kaenda kafyatua tofali nyingi, ziko ngapi? 60,000. Elfu ngapi? 60. Na kuna watu wengine wako kanisani tu ni kusema Yesu mwenyewe atatenda. Mwenzio anaenda kafyatua tofali 60,000, wewe unasubiria tu Bwana mwenyewe atatenda. Anawalisha nyuni wa angani, analisha nini? Ndege wa angani. Atafanyaje? Atanilisha. Ufikiri chochote, umekaa tu, umekaa. Ni kulala tu usingizi, unalala saa 4, unakuja unaamka saa 12. Hata unaenda mjini hujui unaenda kufanya nini. Alafu nasikia baba, niombee. Kuna jamaa wangu alikuwa anamwombea, kuna mtu alienda akasema niombee nitajirike. Akamwambia piga magoti. Tajirike, una kazi gani? Yoyote sasa hivi una kazi gani? Ili nikuombee. Yeyote maombi anasema Mungu, kwa sababu huyu hana maono na umesema wasiokuwa na maono wanaangamia, aangamie. Hivi huyu tajiri wa Afrika nzima hata mawashinda wazungu amai kubeba maji ya nani? Amai kupaka mafuta ya nani? Kwani sisi tumerogwa, kila kitu tunasema tu vitu tupate vitu tu. Hivi hujui kama ni moja ya uchawi huo? Maisha ni kufikiria. Waza na uwazue. Fuga kuku. Babangu nikamwambia nataka kufuga kuku, akaambia kuku zinakufa. Kuku zinakufa kwa sababu joto linakuwa limefanyaje? Limeongezeka nje na uwezo wa joto linalotakiwa. Kiyoyozi. Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Are you here?
Yes.
Mnanielewa ninachosema?
Ndio.
Mpige Bwana Yesu kama unanielewa tafadhali. Na maombi ya waroko ni navuta, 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 navuta. Unajivuta ni wewe mwenyewe. Acha hayo mambo hayo. Waza, fanya kitu. Mimi nimewahi kuuliza hapa, mpo hapa kwa ajili utasikia nimekuja kwa ajili ya Mungu. Umekuja kwa sababu nimeongeza value. What I speak makes value to you. Hapo umemfuata Frank, umemfuata Ephraim. Ulisikia kitu ukasema hiki kinaweza kanisaidia. Huyu baba nikiwa naye maisha yangu yatafika kule. Ukasema nabaki hapa. Naachana na nani?
Mti huu.
Sema haleluya. Nataka mawazo. Unawaza nini? Sio tu kila saa kuomba karabobo saka Yesu simama, we mwenyewe simama. Kaa uwe na muda wa kutafakari neno, alafu na muda wa kusema Roho Mtakatifu, ninahitaji kitu cha kufanya. Nipe wazo ambalo linaweza likanifanya nitoke hapa niende mahali fulani. Hapo naambia yule kijana, yule kijana alijiona ni mfanyabiashara akiwa form 2. Akiwa form 2 wanataka kunyang'anya, wamnyang'anya uwanja wao. Akaenda akasema, hii sio kitu sahihi. Akaenda akafyatua tofali. Alipopata 80,000 naye akaweka kibarua wa kufyatua tofali mwingine. Akapata 1,100,200. Hiyo 1,100,200 akaita vibarua, akawa na vibarua wengi. Aliye kibarua akageuka kuwa mlipa vibarua wengine. Kuna wengine hata ukifa hapa hakuna atakayelia. Watalia tu ile ya kuzuga, lakini sio kuwanalia kimewataji kweli kweli. Sasa akapumzike. Wanalia uliteseka ukapumzike. Do something. Mwambie jirani yako fanya kitu. Kuwepo na kitu unachofanya. Ndio mmekaa tu Freemason, mtu akitajirika Freemason. Yule kijana kutoka kwenye 1,200,000 akaita vibarua wakafyatua tofali karibu tofali za 1,200,000 kama ilivyo. Alipo 20 akajenga nyumba pale kwa mamake kijijini akiwa form 2. Muulize jirani yako, kwani udongo nao wanauza hapa Tunduma? Njoo kwangu niambie nataka kufyatua tofali, uone kama sitakusaidia mtaji. Na anakueleza kabisa. Umeng'ang'ana hiyo biashara siku zote inakuletea hasara, inakuletea hasara. Sema napambana, Mungu mwenyewe ataingilia kati. Aingilie kwenye mambo ya hasara hasara. Acha mambo haya. Mimi mbona nilimwambia mke wangu, nikamwambia aha, kumbe hospitali ndio zinavyo hela hivi. Kumbe ndio zinavyovaa. Mimi hospitali sitaki tena. Basi niendelee. Nikamwambia okay, wewe unayependa penda hivyo vitu vya kuendelea na vitu ambavyo mimi sioni faida, endelea. Endelea. Lakini naye mbona amekubali juzi, ambia tupe tu huyu mchanga, si mchanga yule kijana. Ni Nyamwezi. Uwe sio muda tu wa kuomba, uwe na muda wa kufikiria. Kitu gani kinaweza kikanitajirisha? Using'ang'ane tu na hiyo kazi. Mungu kuna kazi ukipata ufunuo itakutajirisha tu. Itakutajirisha. Asiwepo mtu ambaye hafanyi chochote. Sisi wote tufanye kazi wa kukuinua mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Ameni yako ataje. Hii maiki ikoje? Nasema kuna upako wa kukuinua. Nasema kuna upako wa kukuinua. Pokea upako huo na ukuinue katika jina la Yesu. Hebu sema amen, hallelujah. Lakini nisikilize. Tangu mwanzo Mungu alimuumba, aliumba mbingu na
Nchi.
hebu tusome, tutarudi pale.
Mungu akasema, na tuanzie mstari wa kwanza huo.
26.
Mungu akasema na tumu kwa sura yetu,
Tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
wakatawale samaki wa baharini.
Jamani, uliumbwa kufanyaje?
Kutawala
Kama utawali tatizo ni la Mungu ni la kwako.
ni la kwangu.
Lazima ujiandae kutawala. Hebu sema katika jina la Yesu Kristo, natawala samaki. Unaona sasa watu hawaelewi. Hivi angani kuna samaki kweli? Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu natawala ndege wa angani, ndege wa angani, samaki wa bahari.
Baharini.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu sema samaki wa angani.
Samaki wa baharini.
Oh my goodness.
Yes.
Watu wako kanisani. Hapo sasa we are reading Genesis 1:26. Yeah. Unajua nini? Haujaingia kwenye mwaka huo mwingine utakuwa na ushuhuda. Ushuhuda.
Amen. Amen.
Come on. Hebu sema ndege wa angani.
Ndege wa angani.
Wewe ni mtawala. Hebu sema mimi angani ni mtawala.
Mimi angani ni mtawala.
Na huwezi ukatawala kama hujasema na kutawala, ninakutawala. Napopanda ndege naliambiaga anga, si unajua ya kwamba mimi nakutawala? Usiangushe ndege tafadhali. Napotembea ardhini najiambia ardhi, si unajua nakutawala? Usije ukajaribu kuangusha gari nao tembelea, kwa sababu inasikia. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo natawala anga hili la Tanzania, natawala anga la Tanzania, natawala anga la Afrika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema natawala.
No.
Wengine ni wavuvi lakini hawajui kama wanatawala baharini. Ukiwa mvuvi lazima ujue ya kwamba natawala samaki wa baharini.
Yes.
Tuseme amen, hallelujah. Wangapi mnanielewa anachosema? Mnanielewa? Sema mtawala ndo mimi hapa. Niseme kuanzia leo hata shetani mwenyewe yuko chini ya miguu yako. Magonjwa yako chini ya miguu yako. Na shetani yako chini ya miguu yako. Kama utasimama na useme amen na upokee. Glory to God.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtawala ni nani? Ni wewe. Wewe ndiye mtawala. Ndiye Mungu alikuumba kwa kusudi la kutawala. Oh my goodness. Hebu somee tena hapo, somee tena.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
Kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
Na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Narudi tena. Hivi jamani, walio na Mungu hivi wa China mnajua wanavyoviabudu? Siku moja nilikuwa South Africa, nikaenda kwenye duka nikamkuta Mchina akatuuzia sasa, akatuuzia bidhaa, lakini bado hatujanunua zingine, lakini muda wa kuabudu Mungu wake ulikuwa umeshafika. Akapiga magoti, nikaona kitu ambacho anakiabudu ni kidudu fulani, kidudu fulani ni kama kina kichwa cha nyoka. Nikajaribu kuchungulia. Sasa kwa sababu mimi ni mchokozi kwenye mambo ya rohoni, nikaanza kusema katika jina la Yesu Kristo nakiua hicho kitu. Yule Mchina alinirukia, alitoka kule kaunta alikokuwa anaabudu kule, akaninyoshea mguu hivi, akaupandisha hivi. Naongea mbele za Mungu, hiki ni kitu cha kweli. Anaabudu nyoka lakini anaduka. Wewe mikono imejaza tu magauni.
Hela ni hapa. Unanielewa? Hebu sema ni hapa. We tulia. We binti, fanya chochote. Hapa mandazi, hapa nini, hapa mkaa. Unakusanya, umeweka, unajiwekea kusudi ya kwamba nikifikia miaka fulani nina kitu cha kufanya. Hata mume anapokuja kunioa, sio waki, sio mume tu alimradi mwanaume, lazima ajipange, ajua huyu naye enda kuonana naye ni kitu ana akili. Wanaume nao wamechoka kila siku tu. Amekuoa, anasema jamani, akiwa Mnyakyusa ndepakupya. Sikiliza, sikiliza. Naongea na nyie watu, fanyeni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema haleluya. Asiwepo mtu ambaye hafanyi kazi. Asiwepo. Una mke wako, hakikisha anafanya kazi. Ana kazi ambayo inaweza kaingiza, kwa sababu aliumbwa kutawala. Mabinti vijana sasa hivi ambao hawafanyi kazi ndio wale sasa wamebeba tumaji. Yaani akifika mahali fulani na mikosi ndio inazidi. Sasa hivi hata chumvi anunue huko chipsi, chumvi ya kwa nabii fulani eti nafungua milango chumvi. Kaulize tajiri wa aina yoyote kama amewahi kutumia hiyo chumvi, amewahi kutumia hayo maji, amewahi kutumia hivyo vitu. Kamuulize kama kuna tajiri yote. Mlikuwa mmejenga hiyo ghorofa, mlikuwa mnatumia kuna mafuta mlijinyunyizia, kuna chumvi mlijinyunyizia, si ni hapa? Na ukitaka kutajirika, kaa na Ana atakueleza aliingiaje hapa Tunduma na mambo yalianzaje kubadilika. Ni hapo ya kwamba lazima kuwepo na kitu ambacho kitanitajirisha. Inua mkono wako, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Nataka kitu cha kunitajirisha katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Nasema pokea nuru hiyo.
Amen.
Nasema pokea upako huo. Kuzuia usione cha kukutajirisha na ivunja katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sikia, ikiwa kuna milango ilikuwa imefungwa ya kwamba wewe hautafanikiwa, ya kwamba wewe hautainuka, leo hii chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu ninaifungua milango, fungua milango ya kutajirika kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Saba. Kwani wanaotajirika wakoje? Wanaohangaika. Wanaotajirika ni watu wa kawaida, wanafikiria. Yesu, fungua milango, fungue milango aliyofunga nani? Hebu sema kila milango, kila milango ambayo imekataa kufunguka tangu babu zangu, bibi zangu na kwangu mwenyewe, leo hii chini ya upako, chini ya upako wa kifalme, kwa damu ifungua. Nasema inafunguka. Nasema biashara zako zinafunguka. Nasema uzao wako unafunguliwa. Tuseme amen, haleluya. Nasema kwa damu ya Yesu Kristo, laana ya umaskini inavunjika. Nasema laana ya umaskini inavunjika. Nasema laana ya umaskini inavunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Simama na useme amen.
Sehemu akayandorobose. Hivi vitu vya kiroho, kiroho roho tu, kiroho roho, kila kitu ndani kiroho roho. Inahitajika understanding. Sinanielewa? Soma Biblia, fanya kazi. Biblia inasema hivi. Kumbuka nani kama sikosei, ya kwamba Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Haya. Wewe unachotakiwa upokee nguvu za kupokea utajiri kutoka kwa Mungu, za kupata utajiri.
Yes.
Kafanye kazi, kafanye kazi. Zamani wenzetu ilikuwa ukisema naenda kwenye injili, watu wote wanachanga. Siku hizi wanataka wewe uliye na injili ndio walishe chakula. Si nilienda kule kashangaa watu, saa ya kwanza nafundisha wamekaa tu hivi wananisikiliza, saa ya pili, saa ya tatu, saa ya nne, nikaambia nijiongeze hapo, maana mimi mwenyewe nitakufa ninayefundisha na hawa watu. Mnanielewa nachosema? Nikamwambia nendeni kwa mama ntilie, nikamtuma dada fulani, leteni sufuria lote la wali na nyama. Hela nikaingia mfukoni na nikawahudumia siku tatu, na nikawatangazia kwamba kesho tutachukua mawe, wakaongezeka. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sasa hivi utamchangisha na jamani, hata hivi sasa hivi si nilikuwa Dodoma, nikaenda Dar, nikawachangisha huko tena. Dar nayo nikawachangisha. Sasa hivi Tukuyu Jumanne asubuhi Kyela tuna semina.
Kiela.
Utachangisha watu mara ngapi? Na ndio maana lakini utafanyaje? Lazima Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Watu ni wa binafsi kuhusiana na ufalme wa Mungu. Lakini hapa nyie hapana, mko kiria. Mmejitahidi sana. Lakini nasema unataka huduma iende mbele.
Amen.
Iende mbele. Tuachane na hivi vitu vya kipumbavu. Kila siku waza ni kitu gani kitakutajirisha Mama Fred. Jamani, sasa hivi unaingia kwenye nyumba ya mtu unashangaa, unasema hivi ni duniani hapa? Unabadilika hadi Tunduma. Wewe umeridhika tu na kanyumba kale kale, dirisha lile lile. Hiyo laana ya kutoona fursa ivunjike juu ya maisha yako.
Amen.
Hebu sema amen. Ona fursa ivunjike juu ya maisha yako.
Amen.
Nilipiga mahesabu juzi juzi hapa, akaniambia ukiwa na kanga 200 wanataka si nasikia miezi 4 na mayai yao ni shilingi 700. Kila siku ukawa unapata mayai 150, tuseme 50 umekula yote, hata ukiwa mlafi namna gani, mayai 50 umefanyaje? 150 kwa 700, 700 ni shilingi ngapi? Shuleni hakuna mtu alikuwa mkali. 150,000. Laki na shilingi ngapi? 5,000 kwa kila siku. Hebu tupige kwa miezi mitatu. Shilingi ngapi? Hey, una shilingi ngapi?
9 945.
Milioni? Jamani, in the humble beginning bado hujapata mtaji. Hujapata mtaji? Huyu kijana alianza tu kufyatua tofali na akapata hela. Vichuguu vingi hapa Tunduma hapa Nenda ukajifunze jinsi ya kufyatua tofali, useme mimi mwanamke. Kwani mwanamke ndo hataki hela? Unajua sikiliza, unafanya kazi ambayo haiwezi hata kusomesha watoto. Unanielewa ninachosema? Hiyo kazi haiwezi hata kumpeleka mtoto wapi shule. Alafu nasema Mungu ataipanua, ataipanua, ataipanua. Basi ameamka vibaya leo. Nimeamka vizuri.
Amen.
Fanya kitu, fanya kitu. Alikuwa rafiki yangu pale karibu, alikuwa anafyatua tofali na maisha yake alikuwa mazuri. Alikuwa anajenga nyumba. Ni kufyatua tu tofali hizi. Something. Na ndio maana tunapenda sana manabii. Shatarababosa kaka. Ninaona unasogea mbele. Ninaona unasogea mbele. Ninaona unasogea mbele. Ndio nabii tu amekuja kuletewa huo. Kama unapenda huo unabii, jisogeze wewe mwenyewe penya kabisa. Leo you can just. Soma 28, soma 28. Tunasoma Mwanzo 1:26, tumeanzia 26.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Hebu sema mwanaume na mwanaume waliumbwa, wanaume na mwanamke walifanyaje?
Waliumbwa
Waliumbwa kwa mfano wa nani?
wa Mungu.
Kwa mfano wa Mungu.
Mungu akawabariki.
Mungu akawabariki. Hebu sema nishabarikiwa zamani.
Nilishabarikiwa zamani.
Wangapi mnanielewa ninachosema?
Amen.
Mungu akafanyaje?
Akawabariki.
Mungu akafanyaje?
Akawabariki.
Oh my goodness.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na
Ilipo watu wanataka wabarikiwe na tayari Mungu ameshawabariki. Kuna tofauti, kuna mtu anataka abarikiwe na kuna mtu tayari amebarikiwa. Oh my goodness. Inua mkono wako sema mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Hebu sema mimi nimebarikiwa. Amekuja kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini biashara yako haitachinjwa, haitauawa wala haitaharibika. Viungo vyako havitachinjwa, havitauawa wala havitaharibika. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen somebody. Amen. Jamani sikiliza. Haya mambo matendo maovu maovu. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Mwambie jirani yako utajituma katika kazi. Hebu sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Biblia inasemaje jamani, kulingana na huo mstari, mwanadamu alibarikiwa hajabarikiwa?
Amebarikiwa.
Mwanadamu amebarikiwa hajabarikiwa?
Amebarikiwa.
Hebu soma tena, wangapi wanakubaliana na neno la Mungu? Mungu akawaambia,
Zaeni mkaongezeke.
zaeni mkafanyeje?
Mkaongezeke.
Mungu akawabariki akafanyeje?
Zaeni mkaongezeke.
Hey!
Mkaijaze nchi.
Kuzaa sio watoto tu, maana mtu akizungumza hapa naona tu kuzaa watoto. Vitu kuzalika. Si unajua ulikuwa na kimoja kinazaa vingi.
Yes.
Nasema ndio, chukua hiyo portion yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sisi akipiga kelele akisema
Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Huyu mwenye pepo anaongea, anatabiri vya ukweli,
wenye kuhubiri njia ya wokovu.
mwenye kuhubiri njia ya wokovu.
Akafanya hayo siku nyingi nyingi.
Akafanya hayo siku.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo.
Sikiliza, anaposema alikuwa anafanya hivyo, maana alikuwa anawaambia watu, maana alikuwa anahubiri. Hao watu mnaowaona ni wa Mungu aliye juu, wanaohubiria wokovu, njia ya wokovu.
Ya wokovu.
Hapa Ukimkuta mhubiri anayesema Yesu, huyu ni wa Yesu. Na ndio maana unahitaji kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kutambua wa shetani na wa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Hizi wiki tatu, hii miezi mitatu umezungumza kweli kuhusiana na manabii wa uongo. Sasa tutafanyaje? Wengine tunasali nao. Wenda kupitia sisi wanaweza kubadilika. Tunanena, sijasema kuwahukumu, lakini nyinyi kama watoto wangu lazima mtambue kila mtu yoyote anayekuja kwenu. Kuna mtu wewe, watu hao wako very demonic. Ni mwinjilisti mkubwa sana. Yaani mimi nakuwa niko form 1 anahubiri. Nikwambie kitu kilichotokea. Alinisalimia hivi. Wale watu walio na nani wanaomba. Nasoma neno, naomba kwa muda wa kutosha. Wiki, 2 weeks nashindwa kuomba. Lakini mwinjilisti mkubwa. Ni mwinjilisti mkubwa. Wewe sikiliza ngoja nikwambie. Nimewahi hospitali usiku nimelala. Paulo akasikitika kwa sababu ya kutolewa unabii na nabii wa uongo. Alafu akamwambia yule pepo, toka katika jina la Yesu. Nenda, nataka uende haraka haraka.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakuu wa mji
Wakawakamata Paulo na Sila kutoa pepo. Na ndio maana mapepo ya design usitaki. Ambayo yatanipeleka huko.
Rumande. Wakawapeleka kwa mahakimu wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza hali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano
Wakapigwa kwa bakora. Chanzo ni
kutoa pepo,
nani?
nabii wa
Anayetoa ukweli lakini ni uongo.
uongo
Paulo alikuwa hajawahi kuingizwa gerezani, akaingia gerezani kwa kukemea pepo wa nabii wa uongo.
wa nabii. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Apiga